Habari za wakati huu mtazamaji wetu popote pale ulipo, ni kukaribisha katika kipindi hiki maalum kabisa kutoka katika banda la Wizara ya Fedha, ikiwa ni maonesho 49 ya kimataifa ya biashara ya Sabasaba. Na kwa nini nakukaribisha hapa? Ni kwa sababu hutopata elimu pekee, lakini pia utapata pamoja na fursa mbalimbali ambazo mtazamaji wetu unaweza kuzipata na kuzifanyia kazi na kuzichangamkia, na mwisho wa siku ukapata kukua pia kiuchumi. Na moja kwa moja nikupeleke leo katika banda la idara ya usimamizi wa mali za serikali. Naam, wahenga husema mali bila daftari hupotea bila habari. Kauli hiyo inakwenda kudhihirishwa na idara hii ya usimamizi wa mali za serikali. Ni kipi hasa idara hii inafanya na majukumu yake ya kimsingi hasa katika usimamizi wa mali za serikali? Tuko hapa na mtaalam atatuambia anaitwa nani, lakini pia majukumu hasa makubwa ya idara hii ni pamoja na yapi? Naam, karibu sana. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Neema Xaveri Mazimba, ni msimamizi wa mali za serikali mkuu kutoka Wizara ya Fedha, Idara ya Usimamizi wa Mali za Serikali.
Na mtu akisikia idara ya usimamizi wa mali za serikali, idara hii majukumu yake ya kimsingi hasa ni yapi?
Idara ya Usimamizi wa Mali za Serikali ina majukumu mbalimbali. Jukumu lake la kwanza ni uandaaji wa sera, taratibu, miongozo na kanuni mbalimbali ambazo zinaongoza taasisi zote za umma katika swala zima la usimamizi wa mali za serikali.
Na majukumu yake kimsingi ni yapi na inafanyaje kazi zake idara hii?
Ikishaandaa sera, kanuni na miongozo mbalimbali, ina jukumu la kuhakikisha kwa taasisi zote zile za umma kuhakikisha zinafuata ile kanuni na miongozo mbalimbali ambayo imeandaliwa katika swala zima la usimamizi wa mali za serikali.
Ndio.
Kuhakikisha hizo mali za serikali ambao kimsingi ziko za makundi mbalimbali. Mifano ya mali za serikali, tunaposema mali za serikali ni kama majengo, ardhi, mbuga za wanyama, milima, misitu, miundombinu, vyombo vya moto kama magari, ndege. Kwa mali ziko za aina mbalimbali. Kwa na swala zima la usimamizi ni kuanzia ile taratibu za upatikanaji wake wa hizo mali, lakini sasa zinatunzwaje, zinatumikaje, zinafanyiwa labda kama ni masuala ya matengenezo katika kuhakikisha zinatoa ile huduma iliyokusudiwa kulingana na kwamba ni pesa nyingi sana inatumika katika upatikanaji wa hizo mali. Lakini pia zinapotumika labda zinafika mwisho wa matumizi na namna ya kuondosha hizo mali.
Kwa hiyo wahenga walikuwa sahihi kusema mali bila daftari hupotea bila habari.
Ehe, lazima pia tuna mfumo kama idara ndani ya Wizara ya Fedha, tuna mfumo wa usimamizi wa hizo mali za serikali ambazo ni tuna kwa wale wakuu wa taasisi zote za umma lazima wahakikishe mali hizo zimesajiliwa katika mfumo, ni mfumo wa kielektroniki. Lakini pia idara yetu ya usimamizi wa mali za serikali katika jukumu lake lile mojawapo la usimamizi wa mali za serikali hizo kupitia mfumo wa kielektroniki wa usimamizi wa mali za serikali, tuna ofisi katika kila mkoa wa Tanzania bara, ambapo sasa kwa tunazihimiza taasisi zetu zinapopata changamoto katika swala zima la utumiaji wa huo mfumo, katika swala zima la usajili wa mali zetu, mali zao katika mfumo huo, waone hizo ofisi zetu za kila mkoa za wasimamizi wa mali za serikali kwa ajili ya kutatua hizo changamoto zao walizokumbana nazo. Tunatamani sana hizo mali ziweze zote kusomeka katika mfumo wetu wa GAMIS. Unaitwa GAMIS kwa maana ya Government Asset Management Information System.
Naam, nikushukuru sana. Asante sana.
Karibu.
Nimepitia pitia hapa naona idara ya usimamizi wa mali za serikali na vitu vingi sana hasa katika mfumo wake. Miongoni ni pamoja na mfumo wa utoaji wa leseni za udalali na uendeshaji wa minada. Ipo mtaalamu hapa atatuambia mfumo huu unafanyaje kazi na faida zake.
Asante ndugu mtangazaji, kwa jina naitwa George Kilo na mimi ni afisa kutoka Wizara ya Fedha, afisa msimamizi wa mali za serikali. Katika maonyesho haya 49 ya Sabasaba yenye kauli mbiu Sabasaba fahari ya Tanzania, tumewaletea mfumo wetu wa utoaji wa leseni ulioboreshwa zaidi, kufanya kuwa rafiki zaidi kwa mtumiaji wa muombaji wa leseni yetu kuweza kutumia kwa urahisi zaidi pale popote alipokuwepo popote Tanzania kwa kufuata maelekezo ambayo yapo katika mfumo wetu. Na tunatoa leseni za uendeshaji wa minada. Leseni ziko za aina mbili, leseni ya mwaka mmoja.
Na leseni ya miezi 6. Na kusema mwaka mmoja ina maana tutaanza kuanzia tarehe 1 Januari mpaka tarehe 31 Disemba. Miezi 6 itakuwa ni tarehe 1 mpaka mwezi wa 6 na kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mpaka tarehe 31 Disemba. Kipindi ada ambayo inahitajika kwa leseni zetu kwa mwaka mmoja tutakuwa na ada ya 150,000, na kwa miezi 6 ni 75,000 tu ambayo mwombaji anaweza kulipa na kuweza kupata leseni yetu. Sifa za mwombaji: mwombaji atatakiwa kwamba awe na leseni ya biashara inayohusika, awe na certificate of operation ambayo inakuwa inatolewa na BRELA. Pia mwombaji anatakiwa awe na TIN number, na pia mwombaji anatakiwa awe na fomu ya maombi ambayo inapatikana katika tovuti yetu pale. Kuna sehemu ya document, anaweza akaenda pale, akishaingia akapakua ile fomu na kuijaza na kuhakikisha kwamba anaipeleka kwa katibu tawala wa eneo lake na kuijaza na kuiwasilisha kwetu na kuipakia katika mfumo wetu. Ahakikishe kwamba nyaraka zote ziwe katika mfumo wa PDF.
Neno lako ni lipi kwa Watanzania katika swala zima la kufika katika maonesho haya ya Sabasaba na kufika katika banda hili kupata elimu zaidi?
Ndio kikubwa hasa na wasi wale wote ambao wanatumia waendeshaji wa minada wahakikishe kwamba wanatumia waendeshaji minada ambao wamesajiliwa. Sisi tunatoa leseni za kusimamia madalali waendeshaji minada. Katika tovuti yetu ya wizara kuna sehemu pale katika website yetu hii ambayo tunaitumia ambako atapata orodha ya waendeshaji minada wote Tanzania. Kwa hiyo unaweza ukaingia katika tovuti yetu pale ukapata ile listi ya madalali wote waliosajiliwa na kumchagua yupi ambaye amesajiliwa, ana vigezo vile utakavyomhitaji wewe na kuweza kufanya naye biashara. Hiyo inaepuka kuwa na vishoka katika hii biashara kidogo. Kwa hiyo ukipata dalali ambaye amesajiliwa, ina maana mnada atakaoendesha ni mnada halali, lakini ukipata dalali ambaye hana leseni, huyo kwamba atakapoendesha mnada wako, mnada unakuwa batili. Kwa hiyo tunasisitiza watumie waendesha minada ambao wamesajiliwa, ambao wanapatikana katika tovuti yetu pale ya Wizara ya Fedha.
Wakati umezungumzia pia swala la tovuti ambayo madalali wanaweza kuitumia kwa ajili ya kujisajili ili waendeshe minada yao kihalali. Ni vyema ukatukumbusha tovuti hiyo inapatikana kwa namna gani, lakini pia na umuhimu wa watu kujisajili na Watanzania kuenda minada ambayo imesajiliwa na hawa madalali.
Okay, asante sana ndugu mtangazaji, kwamba ili mwendesha mnada aweze kujisajili na kuweza kupata leseni yetu, na itabidi kwamba aingie katika tovuti yetu ambayo ni www.mof.go.tz, ambapo akishaingia katika hiyo tovuti yetu ya Wizara ya Fedha kuna sehemu chini pale quickly imeandikwa GAMIS Portal. GAMIS atafungua pale, atakuta mfumo wetu na kuanza kufuata maelekezo yote jinsi gani ya kutumia. Kuna sehemu ambayo tumeiweka kwa ajili ya kumpa maelekezo njia sahihi ya kuweza kutumia ule mfumo wetu, na kuna namba pia za usaidizi pale atakapokuwa amekwama, tupo kwa ajili ya kumsaidia na kuweza kumpa maelekezo njia sahihi ya kuweza kutumia mfumo wetu ili aweze kupata leseni yake pasipo na shaka. Ndio.
Mtu anaweza kujiuliza kwa nini mnasisitiza watu kujisajili katika mfumo huu wa uendeshaji wa minada.
Ni muhimu kujisajili kwa sababu unapofanya biashara yoyote bila kutokuwa na leseni, ina maana ni unaenda kinyume na sheria ambazo zipo, kwamba mfano mwendeshaji minada anapokuwa anaendesha bila kutokuwa na leseni yetu, ina maana ule mnada unakuwa batili. Kwa hiyo kwamba kuna gharama mbalimbali ambazo zinaweza zikaibuka baada ya kufanya ule mnada bila kufuata sheria zilizoko. Kwa hiyo tunasisitiza sana watu wote, mabenki, taasisi binafsi zile ambazo zinatumia waendesha minada wahakikishe wanatumia waendesha minada ambao wamesajiliwa na Wizara ya Fedha.
Nikushukuru.
Lazima awe na leseni iliyo hai.
Naam, nikushukuru.
Asante sana sasa.